Safari ya Waliopotea sehemu ya 14. Naam, msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi inayokwenda kwa jina la Safari ya Waliopotea. Anayetuelezea kisa hiki ni kijana anayefahamika kwa jina la Brian. Ni mengi ambayo wameyapitia katika safari ya maisha yao, akiwa yeye pamoja na kakake Alexi. Ni kipi ambacho Brian anataka kutujuza? Ni safari ipi ambayo walipotea? Basi andamana nami mwanzo hadi mwisho wa simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Simkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Simkwai. Sehemu iliyopita tulishia pale ambapo mzee Mawazo alimfuata Brian nyumbani kwake na kumwambia kwamba mpango aliopanga juu ya mzee Menda umefeli. Ni kwa sababu mtoto wa mzee Menda aliyekuwa akiishi nje ya nchi amerejea nchini tena kwa kasi ya ajabu. Amerudi na kulipa madeni yote ambayo babake alikuwa anadaiwa, lakini pia amerudisha mali zote za babake. Lakini kubwa kuliko ni kwamba mtoto huyo wa mzee Menda alitangaza vita. Alisema kwa yeyote ambaye amehusika katika jaribio la kuweza kumwangamiza babake, basi cha moto atakiona. Ndipo mzee Mawazo alipomfuata Brian na kuweza kumweleza ukweli huo. Lakini moja ya masharti ambayo alipewa ni kwamba ili mambo makubwa asije akampata Brian, basi anapaswa kwenda kutafuta ngamia, tena ngamia ambao ni kaka na dada, na ngamia hao awe ametangulia kuzaliwa ngamia wa kike kisha afuate ngamia wa kiume. Lakini baada ya Brian kufanya kila jitihada kuweza kutafuta ngamia hao, jitihada zake ziligonga mwamba. Hakuweza kufanikiwa kupata ngamia hao ambao mzee Mawazo alikuwa anawataka kwa ajili ya kuweza kuwatoa kafara. Baada ya kushindwa, ikabidi ampigie kakake Alexi simu. Kumbuke kwamba kakake Alexi bado alibaki jijini Mwanza. Kakake Alexi ndipo alipomwambia kwamba Brian, ni vyema ukawafuata wazee kisha uweze kuambia kile ambacho kinaendelea. Basi Brian akakubali, lakini baada ya kumweleza mzee Mawazo kile ambacho kinaendelea, mzee Mawazo akamwambia kwamba kama ngamia wawili wameshindikana, kitu pekee ambacho anatakiwa kukitoa ni mbuzi mdogo. Kwa mara ya kwanza Brian hakuelewa mbuzi mdogo ni upi au mtoto wa mbuzi ni upi. Yeye alijua tu ni mbuzi huyu mnyama, yani alijua ni mtoto wa mbuzi ndiye ambaye anatakiwa kutolea kafara. Hadi akijikuta akaanza kulalamika ni kwa nini mzee Mawazo amemzungusha, amemsumbua kutafuta ngamia, kisha baadaye anakuja kumwambia eti anatakiwa kutoa mtoto wa mbuzi. Basi Brian baada ya kuuliza sana, ndipo mzee Mawazo alipomfafanulia kwamba mbuzi mtoto anayemtaka si mbuzi ambaye anamfikiria na si mbuzi mnyama mwenye miguu minne. Na Brian alipotaka kujua ni mbuzi wa aina gani ambaye wanamzungumzia, ndipo mzee Mawazo alipomwambia kwamba Brian, mbuzi anayetakiwa ni mtoto wako, ni mtoto wako huyo wa kwanza. Brian anasema nilishtuka sana, nikamwambia we mzee unasemaje? Unaniambia mimi mtoto wangu wa kwanza, tena umwiti mtoto, unamwita mbuzi mtoto? We mzee una akili kweli? Unaijua thamani ya mtoto? Hivi thamani ya mtoto unaweza ukalinganisha na thamani ya duka? Hivi unajua thamani ya binadamu kweli wewe? Yaani mtoto wangu mimi ukamlinganisha na ngamia wawili au na duka la mzee Menda? Mimi sikuwaomba utajiri, ni nyie ndio ambao mlinilazimisha kufuata masharti yenu. Brian akasema kwa kweli mimi mzee Mawazo siwezi. Mzee Mawazo akasema, oh Brian, uwezi. Sisi ni wazee wa kijiji na sisi ndio ambao tumetangulia kuliona jua. Yaani huna mamlaka na huna uwezo wa kuweza kubishana na sisi. Yaani sisi tunajua mwanzo wa maisha yako mpaka mwisho wako. Tunajua namna unavyoishi, utakavyoishi na mwisho wako utakuwa vipi. Kwa hiyo ni lazima mbuzi mtoto atolewe ili mimi pamoja na wenzangu wengine tuweze kuwa salama. Alafu bahati yako ni kwamba tumekujuza ukweli mapema. Kwa sababu watu wengine ambao huwa wanakumbwa na majanga kama yako huwa hatuambii kile ambacho kitafuata baada ya hapo. Zaidi zaidi huwa tunaanza tu na vitendo. Wewe yani tumekuamini, tumekwambia na kile ambacho tunakitaka, tunakupa nafasi ya kukwambia ili ujue ni namna gani ya kuweza kutafakari, kuweza kumtoa huyo mbuzi mtoto. Brian anasema nikamkatiza mzee Mawazo, nikamwambia uishie hapo hapo, tena usiendelee. Usiendelee kumuita mtoto wangu ni mbuzi. Sio mbuzi, Ni binadamu yule. Mzee Mawazo akasema, Brian, hayo ni ya kwako, lakini sisi tunachokijua ndo hicho. Sasa ukweli ndo huo, na kama utatoa mambo mazito ambayo utakumbana nao katika maisha yako, hautaamini. Sisi tumeshamaliza kazi, na yule mke wako Happy si ni mjamzito? Brian anasema nikashtuka tena, nikamwambia wewe mzee, taarifa za familia yangu unazijuaje? Unazipata wapi? Na ni nani ambaye huwa anakupa taarifa za familia yangu? Mzee Mawazo akasema, Brian, wewe bado ni kijana mdogo, ni kijana mdogo sana. Hauna uwezo wa kuweza kubishana na sisi, wala hauna uwezo wa kuweza kushindana na sisi. Sisi tukisema tumesema, na hilo ni lazima litekelezwe. Saa 4 asubuhi tukutane katika kijiwe cha kahawa. Kuna dawa ambayo nitakupatia kwa ajili ya kwenda kumwekea mtoto wako katika chakula. Mtoto wako atatolewa kwa mikono yako wewe mwenyewe. Unafikiri hilo gari ambalo unaendesha, hiyo nyumba nzuri uliopanga na wateja wengi unaowapata katika biashara yako wanakuja kuja tu? Umemwomba nini Mungu mpaka akutendee kitu kama hichi? Ni sadaka gani nzuri ambayo umemtolea Mungu wako ili aweze kukubariki na vitu kama hivi? Wewe umejitoa kwa shetani, acha tukuonyeshe malipo ya shetani yakoje. Kisha mzee Mawazo baada ya kuongea maneno hayo akawaambia wenzie wakaondoka. Brian anasema kiukweli nilikuwa nimechanganyikiwa sana, na hapo ilikuwa ni mishale ya saa 12 asubuhi. Basi ikabidi nianze kujikongoja mdogo mdogo kuelekea nyumbani. Nilimkuta mke wangu Happy akiwa hajalala. Mke wangu Happy alikuwa na mawazo tele. Ukizingatia jana niliondoka tu asubuhi, tena niliondoka na mzee Mawazo pasipo kumpa majibu ya kutosha au maelezo ya kujitosheleza. Happy alivyoniona tu akanikimbilia na kunikumbatia. Akasema, mume wangu, ni kipi ambacho kimekupata? Ni kipi ambacho kimekupata mume wangu? Umenipa wasiwasi mkubwa sana. Nilijua kuna kitu chochote kibaya ambacho kimekupata. Ni yapi ambayo amekusibu mume wangu? Mbona sio kawaida yako kulala nje ya nyumba yako? Kwa nini jana umenifanyia hivyo? Brian anasema baada ya mke wangu Happy kuniambia maneno yote, nikajikuta naanza kuchanganyikiwa. Nikajikuta sijui nini cha kumwambia. Nikajikuta anaanza kujutia yale yote ambayo nimeyafanya, kwa sababu mke wangu Happy ndiye ambaye alikuwa kipaumbele kuweza kunikataza mimi kuto kujihusisha na masuala ya kishirikina, lakini kutokuwa na mazoea na huyu mzee Mawazo. Nikamwambia mke wangu, dunia ina siri. Dunia ina mambo mengi sana ya kustajabisha. Natamani mke wangu ningekusikiliza tangu mara ya kwanza. Natamani ningejitoa katika kifungo hichi. Mke wangu, nina mambo mengi ya kuweza kukueleza. Sio kwamba nimelala nje nilikuwa na amani. Hapana. Sikuwa na amani hata kidogo mke wangu. Yaani nikikuhadisia mambo ambayo nayapitia, sidhani kama unaweza kuyastahimili. Mke wangu pia akaniambia, Brian, kuna nini? Mbona unanitisha mume wangu? Wewe niambie, naweza nikakusaidia mume wangu. Hata kama sio kifedha, hata kimawazo pia nitakusaidia. Nikamwambia mke wangu, hata nikikwambia hauwezi kunisaidia. Hauwezi hata kidogo Happy na kujua. Happy akaendelea kusisitiza, akasema mume wangu Brian, mimi na wewe kwa sasa ni mwili mmoja. Shida yako ni ya kwangu, ya kwangu ni ya kwako. Hebu tushirikiane kubeba mzigo huu, usibebe mzigo peke yako. Ni kipi ambacho kinakusumbua? Na ni kweli mume wangu, unaonekana ni mtu mnyonge sana, mtu mwenye mawazo. Ndani ya siku chache hizi nimekuona ukionyesha tabia kitofauti mume wangu. Ni kipi ambacho kinakusibu? Brian anasema ikabidi nivute pumzi ndefu, kwa sababu ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumwambia mke wangu kwamba nimejiunga katika mambo ya kishirikina na sasa wanahitaji malipo ambayo ni mtoto wetu wa kwanza, na ukizingatia mke wangu Happy anampenda sana mtoto wetu. Nikamwambia mke wangu, ni kweli unasema utanisaidia? Happy akasema ndio mume wangu, wewe niambie tu, mimi nitakusaidia. Brian basi anasema ikabidi tu nivute pumzi ndefu, nijipange kwanza kumwambia mke wangu Happy yale ambayo ananisibu. Ukumbuke hiyo ilikuwa ni saa 12 asubuhi. Basi nikaanza kumwelezea mke wangu Happy hatua moja mpaka nyingine. Nikamhadisia mwanzo hadi mwisho. Nikamhadisia mpaka hatua ambayo tumeweza kufikia kwa wakati huu. Lakini nilipofika kwenye kipengele cha kuweza kumtoa kafara mtoto, Happy alibadilika sura yake. Akaniambia, Brian, unasemaje wewe? Yaani ujinga ufanye wewe, hizo kafara uzitoe wewe, na hao wazee ushirikiane nao wewe. Alafu saizi unakuja kuniambiaje? Happy akaendelea kusema kwa uchungu. Happy akasema, Brian, nilikuamini sana. Nilikuamini sana zaidi ya neno lenyewe sana. Niliamini nimepata mwanaume mpambanaji. Niliamini Natumia pesa za mwanaume ambaye anapambana yeye mwenyewe na si kuwa tegemezi kwa mtu yeyote. Brian, kumbe vitu vyote hivi ambavyo tunakaa navyo humu ndani ni vya kishetani. Pesa zote ambazo unanipatia kwa ajili ya matumizi, kumbe pesa ni za kishetani. Yaani hii nyumba, sijui gari, sijui duka, kila kitu unatumia kwa nguvu ya shetani. Brian, umeona hii haitoshi, unataka kumtoa mtoto wangu kafara. Sasa sikiliza Brian, nakwambia kama nilikuahidi kwamba hii itabaki kuwa siri baina yetu, umeabananga. Haiwezi kuwa siri. Yaani siwezi nikafanya kitu siri, kitu ambacho kinaenda kuathiri maisha ya mtoto wangu. Yaani nimweke mtoto wangu hatarini eti kisa kulinda mali zako. Kama huyo mzee Menda, si ulienda wewe na mzee Mawazo, na kama mlishirikiana, hiyo adhabu kwa nini kupate peke yako? Sasa nakwambia Brian, leo hii mimi naenda nyumbani. Tena naenda nyumbani kwetu, na sitaki unifuate Brian, kwa sababu nitakudhalilisha. Nitakuitia kelele za wizi. Siwezi kuishi na mwanaume shetani mimi. Brian, umtoe mtoto wangu. Unajua uchungu wa mtoto wewe? Brian anasema kiukweli Happy aligeuka kuwa mbogo. Hakutaka kunisikiliza kwa lolote lile. Nikawa natia huruma pale huku nikimwangalia. Nilipiga goti mbele ya mke wangu Happy huku nikimuomba msamaha, nikimuomba nisaidie, huku nikisema, Happy, watoto tutapata wengine, ukizingatia wewe pia ni mjamzito. Una ujauzito wa mtoto wa pili. Hebu tulikomboe hili. Ni bora tukamtoa mtoto kafara, akawa mtaji wa familia, tutakuwa tunanufaika sisi na damu yetu. Happy baada ya kusikia maneno hayo, aligeuka na kunichapa kofi zito sana, huku akilia kwa hasira. Akasema, ama kweli nimeamini naishi na shetani. Yaani mtu unayerahisisha kutoa uhai wa mtoto wako kweli kwa ajili ya kutafuta utajiri, haiwezekani. Sikiliza Brian, sikiliza Brian, mimi nyumbani kwetu tunaishi maisha ya kimaskini sana, lakini hata siku moja sijawahi kuwasikia wazazi wangu wakisema kwamba wamtoe mmoja wetu hata siku moja mtoe kafara kwa ajili ya kuweza kuwakomboa wengine. Tulikula ugali na mchicha, wakati mwingine tulidiriki hata kula dagaa wa kuchemsha, lakini kwa kuwa tulikuwa tuna amani, vyote ambavyo vilikuwa vinatokea katika familia yetu tuliona ni vya kawaida tu. Kwa nini hujalizika na hali yako ya maisha Brian? Kijana mdogo, mpambanaji, Mungu amekujalia viungo vya kutosha, kila kitu unacho Brian. Ni kipi ambacho umekikosa katika mwili wako? Ni yapi ambayo amekusibu mpaka umeamua ujiunge katika mashirika kama hayo? Aha, ndio maana watu wananikimbia hata madukani. Wanawake wenzangu wananinyosha mikono na wengine hawataki kabisa karibu na mimi, wakiniambia kwamba wewe umenituma kwenda kuchota pesa zao. Brian, naomba uniache. Happy akaingia chumbani huku analia. Akaingia chumbani na kuanza kukusanya nguo. Baada ya hapo akaenda kumwamsha mtoto chumbani na kumbeba mgongoni, kisha kubeba mabegi yake na kuanza kuondoka. Nikawa naomba msamaha, namwambia Happy tafadhali usiondoke. Happy naomba unisaidie. Happy naomba unisikilize. Brian anasema, Happy akaniambia, Brian, na ukiendelea kunisumbua, kuomba msamaha wako wa kipuuzi, kutaka nikusaidia katika matatizo ambayo umejiingiza wewe mwenyewe, nitakupigia kelele sasa hivi na kila mtu katika nyumba hii atajua kile ambacho nakifanya. Ala, Happy akanisukuma kisha akaondoka. Happy aliondoka, hakutaka kuchukua hata senti 100 kutoka kwangu. Alichukua nguo zake zile ambazo alikuja nazo kipindi kile ambacho tumeoana mimi na yeye. Hakuchukua nguo mpya hata moja ambayo nilimnunulia kwa pesa zangu. Aliamini kwamba pesa zote ambazo nimenunulia vitu nimetumia pesa za kishetani. Basi Happy akaondoka. Happy baada ya kuondoka akafika nyumbani kwao, akawaeleza kila kitu ambacho kinaendelea. Basi na mimi baada ya mke wangu Happy kuondoka, ikabidi nimfuate mzee Mawazo. Nilimfuata mzee Mawazo na kumwambia kwamba mke wangu baada ya kumwambia hali hii ameondoka na mtoto na hataki kabisa kusikia habari za kutaka kumtoa kafara mtoto wake. Mzee Mawazo akanambia, Brian, mbona unakuwa mjinga sana? Ulipaswa kuongea machache na ukupaswa kuongea mambo yote. Umeona sasa? Aya, mke wako ameenda wapi? Brian anasema nikamwambia mzee Mawazo mke wangu ameenda jijini Mwanza. Huko ndiko tulikotokea. Mzee Mawazo akasema, fanya hima, iwe jua iwe mvua, mfuate mtoto huko aliko, umlete huku ili kazi kamilike. Yaani sijui utamdanganya vipi mke wako, lakini huyo mtoto ni lazima atolewe. Brian anasema basi nikaanza utaratibu wa kwanza kujiandaa kwenda nyumbani huko jijini Mwanza ili nikaangalie ni namna gani ambayo naweza nikamshawishi mke wangu kisha arudi nyumbani na mtoto au anipatie mtoto wangu. Basi naye Happy kule nyumbani baada ya kueleza kila kitu ambacho kimetokea katika familia yetu, wazazi wa Happy wakawapigia wazazi wangu simu.
Waliongea kwa muda mrefu, lakini baada ya kuambiwa kwamba mimi nimejiunga na masuala ya kishetani, wazazi wangu walikataa kata kata. Walisema Brian, mimi siwezi kufanya chochote kile, na Happy huenda atakuwa amepata mwanaume mwingine ambaye amemdanganya, amemwambia atoke kwangu arudi nyumbani kwao ili amfuate kule. Basi baada ya maongezi hayo na kuwa na utata muda mrefu baina ya wazazi wangu na wazazi wa Happy, wazazi wangu ilibidi wanipigie simu. Mamangu aliponipigia akaniambia kila kitu ambacho wameelezwa na wazazi wake Happy. Nikamwambia mama, huyu mwanamke ananisingizia. Huyu mwanamke ni muongo. Mimi nilimwambia nataka kumfungulia biashara. Nilimpa hela ya biashara na sijui ameziweka wapi. Kwani kosa langu mama kumwambia kwamba anionyeshe pesa za biashara ziko wapi? Mama, kama unavyonijua mtoto wako, mimi ni mpambanaji, nachakalika usiku na mchana ili niweze kupata chochote kitu katika familia yangu, angalau na mimi niishi maisha mazuri kama vijana wenzangu ambavyo wanaishi. Lakini mke wangu kila nikijaribu kumuelewesha hataki. Lakini mama, mimi ninachokiona nahisi itakuwa kweli ampata mwanaume mwingine. Mimi ninachokitaka nakuja kumchukua mtoto wangu. Brian anasema niliongea maneno haya kumtia uongo mke wangu ili aonekane yeye ndo mbaya. Basi mamangu akasema, sawa mtoto wangu, hilo litakuwa ni wazo zuri sana, itabidi uje umfuate mtoto. Nikamwambia mama, yani hata hivi najiandaa, niko hapa njiani, nitakuja huko huko tumalizane kila kitu. Basi Brian anasema baada ya kukata maongezi na mama, nikajiandaa kwenda huko jijini Mwanza. Nilipofika tukakalishwa kikao na wazazi, lakini mimi nilikataa kata kata kwamba nataka kumtoa mtoto wangu kafara. Nikamwambia Happy, we mwanamke, kama umenichoka ongea tu mapema nikupe talaka yako, lakini sio kunisingizia vitu hatari na vya ajabu kama hivi. Mimi nawezaje kutaka kumtoa kafara mtoto wangu? Alafu hayo mambo ya kishirikina na familia yetu wapi na wapi? Mimi cha msingi nimekuja kumfuata mtoto wangu, namtaka mtoto wangu. Happy akasema simtoi mtoto. Nikamwambia Happy utatoa. Happy akang'ang'ania msimamo wake na kusema kwamba simtoi mtoto wangu. Yaani kama unaenda kufa kwa ajili ya ushetani wako, nenda kafe wewe mwenyewe na si mtoto wangu. Brian anasema wazazi wangu walikuwa bado wako upande wangu. Waliamini kwamba Happy huenda kuna kitu ambacho kinamchanganya. Lakini wazazi wa Happy walimwamini sana Happy kwa sababu walikuwa wanaamini kwamba mtoto wao hajawahi kuongea kitu cha uongo hata mara moja. Na kitu kinachowashangaza zaidi, Happy hajawahi mbishia mume wake hata mara moja. Happy anampenda sana mume wake. Jambo hili likazidi kunichanganya. Ikabidi nimpigie kakangu Alex simu ili nimweleze kila kitu ambacho kinaendelea. Kaka Alex akasema, dogo, mbona imekuwa hatari hivyo? Sasa sikiliza, kama umemwomba mtoto kiamani na mke wako hajataka kusikia, tutatumia njia mbadala. Brian anasema nikamuuliza kakangu, njia gani tena mbadala hiyo? Kaka Alex akasema itatakiwa tumteke huyo mtoto kwa namna yoyote ile kabla wiki haijaisha. Unajua mdogo wangu, kama hautatekeleza kile ambacho umeambiwa, utapoteza familia yako yote, hata wewe mwenyewe utapotea, lakini wewe utapotea kwa mateso makali sana. Nikamwambia kaka Alex, mbona mimi kama ndo nimepata mtihani mkubwa? Mbona wewe mwenzangu tangu umesaini katika ule mkataba unaishi maisha mazuri? Mbona mimi siishi maisha mazuri kakangu? Kaka Alex akaniambia, mdogo wangu, nina mwezi tu mmoja wa kuishi na tayari dalili zote nimeshaanza kuziona kwamba baada ya mwezi mimi sitoboi katika maisha haya. Nikamwambia unasemaje kaka? Akasema ndio Brian, na ndio ule mkataba ndivyo ambavyo ulikuwa unataka. Niishi maisha ya starehe kwa kipindi kichache sana, alafu baadaye niende kutumikia ule ulimwengu wa kuzimu, nikawe kijakazi wa kawaida kabisa. Nikamwambia kaka, unaongea nini wewe? Kaka Alex akasema ndio hivyo Brian. Sasa wewe hapa cha kufanya au mambo mengine kuhusu mimi tutaongea hapo baadaye. Lakini kwa sasa hebu tutafute mbinu ya kuweza kumteka huyo mtoto. Nikamwambia sawa kaka, nimekuelewa. Ni lazima tukamilishe hili swala. Naam, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 14 wa simulizi inayokwenda kwa jina la Safari ya Waliopotea. Brian ameshaingiwa na roho ya kishetani kwa kutaka kumtoa kafara mtoto wake wa kwanza. Je, atafanikiwa? Na asipofanikiwa, ni kipi ambacho kitafuata? Usikose kufuatilia mwendelezo wa simulizi hii sehemu ya 15 ambayo ndiyo itakuwa ni sehemu ya mwisho katika simulizi hii. Mtunzi na msimuliaji wa simulizi hii ni mimi Faraja Semkwai. Unaweza kunipata katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube. Napatikana kama Faraja Semkwai. Safari ya Waliopotea.